Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine mzuri tena tunakutana katika dimba lako la Winner Media tukiweza kujuzana yale yote mazuri ambayo yanaendelea sasa hivi katika hapa nazungumzia anga la kimichezo. Unafahamu ya kwamba nyumbani hapa Tanzania sasa hivi ni swala zima la usajili. Usajili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara unaendelea kama kawaida, ukiweza kushuhudia kwa timu za ligi kuu championship wote wanafanya maboresho ya vikosi vyao. Unafahamu kwamba klabu ya Young African na wao pia wanafanya maboresho ya kikosi chao, lakini kabla tujaendelea ni kusisitiza ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kufanya maamuzi ya kuweza kubonyeza neno jekundu lililoko chini hapo ya video hii, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia kwenye simu yako moja kwa moja kwa sababu unakuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kuwezesha kupata notification, wazungu wanasema, ama kwa Kiswahili unaweza kusema ujumbe mfupi, unakuwa unakutaarifu kwamba kuna taarifa mpya imejiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa haki yako ni kuweza kuzipata moja kwa moja kwenye simu yako bila kuwa na wasiwasi wowote. E bana, au unafahamu kwamba tunaelekea katika msimu wa 2025 2024 25. Mapema kabisa dirisha la usajili limeweza kutangazwa, watu wameanza kutemwa huko, ambapo nikipita hapa nakutana taarifa ambayo ningekudokezea ni kuhusiana na John Raphael Bocco ameweza kupewa thank you, mkono wa kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, ambapo Simba ameweza kutangaza kuachana mchezaji wake nahodha mkuu John Raphael Bocco baada ya kutoridhishwa na mwendelezo wa ubora wake. Ingali John Raphael Bocco alishakuwa tayari alifanya maamuzi ya kuweza kuwa kocha wa kikosi cha Simba kwa upande wa vijana. Sasa tuelekee katika sakata la klabu ya Young Africa. Nafahamu Yanga walitangaza kwamba pengine wanaweza kuwaacha nyota sita na wakaweza kuleta nyota sita wengine wapya ambao watakuja kuweza kuongeza nguvu kwenye kile kinachoitwa kikosi chao. Taarifa sasa hivi ni nyingi kweli kweli kuhusiana na usajili, lakini ni nyingine kubwa hii ni kuhusiana na mwana mpotevu anarudi nyumbani kubeba kiatu. Hapa nazungumzia taarifa zinasema kuwa Young African wanavutika na huduma ya mshambuliaji wa Kitanzania George Mpole mwenye miaka 31 aliyemaliza mkataba wake ndani ya Lupopo ya DRC alipocheza kwa misimu miwili. Kwa mujibu wa Almachi Uskai, uongozi unamuona kama msaada sahihi kwenye safu ya ushambuliaji inayoundwa na Mzize Guede pamoja na Joseph Guede pia na Dube ambaye ameweza kusajiliwa kwa mara nyingine tena. Je, unaiona nafasi ya George Mpole kuleta ushindani ndani ya ligi kuu akiwa na klabu ya Young African? Subiri usajili wake. Lakini sio mwisho wa taarifa hiyo, kuna taarifa nyingine nimekusogezea hapa ni kuhusiana na mwamba Stephane Aziz Ki. Mara baada ya kuweza kuibuka sintofahamu nyingi kwelikweli, mwamba anaondoka, mwamba anaenda wapi sijui, watu wamefika dau, hatoweza kubaki Yanga. Hatimaye baada ya kusaini mkataba tu mapema kabisa, Stephane Aziz Ki inadaiwa kwamba amesaini mkataba ambao utakaomwezesha kukaa Yanga mpaka 2026, ambapo inaelezwa kwamba mara baada tu ya kuweza kusaini mkataba mbele ya hapa nazungumzia wakala wake ambaye ni Zambro Traore, Djigui Diarra alikuwepo na yeye, wote kwa pamoja waliweza kutimka kila mmoja akielekea makwao mara baada ya kuweza kukamilisha taratibu hizo za kimkataba. Lakini taarifa nyingine hii ni kuhusiana na Augustine Okrah. Unaambiwa Augustine Okrah ndani ya Yanga amecheza jumla ya dakika 275 zilizotokana na mechi 8, amefunga mabao moja au moja na asisti moja pekee ambayo inamfanya kutosha kabisa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na pengine unaambiwa anaweza akatimka.
Ndani ya kikosi hicho. Sasa story ni kuhusiana na mwamba, hapa nazungumzia Dube. Unafahamu ndo story kubwa kabisa sasa hivi mjini ni kuhusiana na Dube. Ukizungumzia ukipita huku na kule, wapinzani wanakuambia Yanga hawajakamilisha, Yanga ni story tu. Sasa mimi nimekuletea kile ambacho kinachosemekana ni ukweli wenye asilimia zaidi ya 100 kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kujiunga na kikosi cha klabu ya Young African. Je, taarifa hizi zina ukweli wowote ama ni porojo tu ndani ya kikosi cha klabu ya Young African juu ya Prince Mpumelelo Dube? Unaelezwa kwa sasa hakuna siri tena juu ya ujio wa mwanamfalme Prince Dube ambaye atajiunga na Yanga kuelekea msimu wa 2024-25. Mwanzo yalikuwa ni maneno tu ambayo wengi hawakuyaamini, lakini sasa imedhihirika ni kweli Dume ama Dube anatua Yanga baada ya kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki kuvujisha siri hiyo katika mahojiano aliyoyafanya hivi karibuni. Inaelezwa klabu ya Young African ilianza kumfukuzia Dube mara tu ambapo alipoweza kuzinguana na waajili wake wa zamani. Hapa nazungumzia klabu ya Azam FC, na Dube aliweka wazi kwamba kama sio Yanga basi hakuna timu nyingine Bongo hapa ambayo anaweza akaichezea. Ni heri arudi zake nyumbani kwao kule Zimbabwe akakipite, lakini sio kuja kucheza kwenye klabu ya Simba wala Azam wala klabu zingine, kwa sababu ndoto yake ni kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kubeba mataji. Hilo analiona linaweza kutokea na kikosi cha klabu ya Young African. Ikumbukwe ya kwamba ukweli ni kwamba ukiachilia mbali ubora mkubwa alionao mshambuliaji huyo mwenye uwezo wa kukokota mpira na kufunga kwa mashuti ya mbali na ya karibu, Yanga wanalipa kisasi kutokana na Azam kupenda kuwavuruga wachezaji wa Yanga na kuwachukua kwa jinsi ambavyo inavyodaiwa, wengi wakiitafsiri kwamba labda pengine kwa sababu Azam anatia vidole kwenye macho ya Young African, basi na Yanga naye ameamua naye aguse jicho pale pale ambapo ameweza kumchukua mfungaji wao kinara. Ikumbuke kwamba Dube amekuwa ni msaada mkubwa kwenye kikosi cha klabu ya Azam FC, lakini Azam FC walijibu kukibomoa kikosi cha Yanga kama unakumbuka katika ule msimu ambapo walimchukua Yannick Bangala, Juma Shaban, kabla ya kumpanga pia Faisal ambaye aliweza kuleta yasiyoleteka, wakaweza kufanikiwa kuweza kumchukua na akaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo ukitizama sakata hili unaweza kuona kama Dube pengine yeye ndo mnufaika zaidi, kwa sababu Dube ana furaha kubwa mno kujiunga na miamba hii ya klabu ya Young African. Dube anatajwa kwamba pengine atakuja kuwa mrithi sahihi wa Fiston Mayele kutokana na misimu hii toka Mayele ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, hujapata mtu sahihi wa kuweza kusimama katika eneo la kati la umaliziaji, anazungumzia mfungaji. Unadhani Dube anakuja kuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande